Kwanza ninashukuru sana kwa mwitikio huu mkubwa ambao Watanzania wameitika na kuziona juhudi ambao nimezifanya kule Tokyo kwenye mashindano ya dunia. Na baada ya Tanzania kutoa medali ya dhahabu, nadhani kama walivyosema watu wengi kwamba tumeweka historia, ni kweli tumeweka historia, maana hatujawahi kupata medali namna hii. Ninashukuru sana kwa mapokezi makubwa ambayo yameunganisha taasisi inayofanyia kazi Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Namshukuru sana mkuu wa majeshi pamoja na kurugenzi ya michezo na wote ambao wameshiriki. Kwa kweli nasikia fahari sana ambao wameshirikiana na Baraza la Michezo la Taifa. Tangu siku ya jana usiku tulikuwa nao airport na hata siku ya leo ambao tumekuwa na hafla hii kupita kwenye barabara mbalimbali, kwenye viunga mbalimbali vya hapa Dar es Salaam na hatimaye kufika hapa. Kwa kweli ninawashukuru sana sana sana. Najisikia fahari sana kuona mapokezi ya namna hii. Ninawashukuru sana Watanzania wote ambao waliniombea nikiwa kwenye mashindano, na ninawashukuru pia kwa kunipongeza ambao kwa kweli nimepokea hata message nyingi sana ambao za watu wengine ambao siwajui. Kwanza sikuweza kuzijibu message zote. Imeonyesha ni kwamba wamefurahi sana kwa matokeo haya. Kwa kweli mimi nasikia fahari sana, ninashukuru sana na nina furaha kwa sababu niwakilisha nchi yangu na ningeweza kufanikiwa. Kwa hiyo ninashukuru sana.
Umeandika historia kwa Tanzania kuwa mwanariadha wa kwanza kabisa kuweza kuleta medali ya dhahabu hapa nchini Tanzania. Kuna wanariadha ambao wanachipukia, kwako wewe unawaambia nini?
Kwa kweli kikubwa ambacho napenda kuwaambia wanariadha wa Tanzania kwamba wanaweza kufanya makubwa kwenye mashindano makubwa ya kimataifa na wasikate tamaa, kwa sababu mimi naweza kusema huu ni mwaka wa 10 sasa tangu nianze kushiriki mashindano ya dunia, lakini sikukata tamaa, na 2017 nilipata medali ya shaba, nikajaribu tena mbio zingine sikuweza kupata, lakini mwaka huu tena 2025 umekuwa ni mwaka wa baraka niseme. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Kwa hiyo niwaambie kwamba wachezaji wanariadha wa Kitanzania ambao bado hawajafika kwenye hii level, ninaamini watafika. Kikubwa tu tuwe na nidhamu, tujitume na hatimaye tuwe na ndoto ya kufikia hatua hii. Nadhani tutafika mbali zaidi.
Kabla hujaanza mbio, kuna mataifa ya wenzetu walipeleka wanariadha zaidi ya 50, wengine 70. Tanzania tulipeleka wawili tu. Wakati mbio zinaanza, ukiangalia mataifa mengine yanawakilishwa na wanariadha wengi. Kwako wewe ilikuwa gumu kiasi gani wakati unaanza mbio?
Kwanza kwa kweli mimi kwanza nilikuwa na imani sana kwamba hata wakati naondoka Tanzania nilikuwa na imani kwamba nitaweza kupata medali, lakini sikujua ni medali gani naweza nikaipata. Na kweli kama ulivyosema, wenzetu walipeleka idadi ambayo ilikuwa kamilifu, kwa sababu kila nchi ilitakiwa ipeleke watu watatu watatu, na wengi walifanya hivyo, na sisi tulikuwa wachache kwa sababu mchezo huu huwezi kuenda tu kupeleka mtu, lazima mpaka ufuzu uwe umefikia viwango. Na sisi tulikuwa wawili peke yetu, lakini kwa kweli imekuwa ni surprise kwa sababu tumeenda wachezaji wawili lakini tukapata medali ya dhahabu. Imekuwa historia na tumeacha historia kubwa sana kule kwa mataifa mengine. Kwa kweli tunajisikia furaha sana.